Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na ANJELLA. Naweza kusema kwamba ANJELLA bwana ameingia kwenye headline hapa Bongo kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko katika mitandao ya kijamii. Bwana bibi ANJELLA bwana ameamua kuja na project mpya kabisa, ambapo hii bwana ni project ya kitofauti kabisa ukilinganisha na nyimbo zote ambazo tumesha kuzisikia kumuhusu ANJELLA. ANJELLA bwana amekuja na project ambayo inaonyesha kabisa kwamba it's official, ameamua ahamie kwenye mziki mwingine aina ya singeli, na the way ambavyo watu walivyoipokea hii ngoma bwana, kumekuwepo na mixed reaction. Lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama huja subscribe basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa hapa Trend TV. So ANJELLA bwana ameingia kwenye headline tokea wiki iliyopita baada ya kuonekana akiwa anafanya show za chaka tu chaka, zile show za mikoani huko vijijini kabisa, show ambazo wadau wengi sana wanasemaga kwamba ni kama vile msanii ambaye alikuwa katika lebo kubwa kama ANJELLA akionekana akiwa anafanya show sehemu hizo, huwa anaonekana anagaragaza brand, yani anakuwa kama vile amejishusha, anaua brand kwa namna moja au nyingine. So ANJELLA amekuwa akifanya hivyo, lakini this time around bwana amekuja na track mpya kabisa, wimbo mpya ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa aliannounce akaandika kwamba bwana, mimi ndio pisi la mjini, nikipata mume wako mfungie ndani, pisi kali mpo. Ameandika hivyo akasema kwamba tukutane kesho asubuhi. Hii aliiposti jana usiku na leo hii bwana mapema tu akaachia hiyo nyimbo. So ni nyimbo ambayo kiukweli ni nyimbo ya kipekee, ni nyimbo ya tofauti. Ukiangalia tu kwamba hii ngoma the way ilivyo bwana, ni ngoma fulani hivi ambayo inajielezea. Ni ngoma ambazo hatujawahi kumuona huyu bibia akiwa anafanya nyimbo za namna hii. Ni singeli bwana. Kwa mara ya kwanza kabisa ANJELLA ameamua kuachia singeli, na kiukweli wadau wamekuja kuweka maoni yao, kwa sababu kwa jana alivyoposti kwa mara ya kwanza kwamba anakuja na track mpya inaitwa Peace, ni kwamba watu walimsupport sana wakidhania kwamba ni mule mule kwenye Bongo Flava kama the way ambavyo walivyokuwa wamemzoea. Kwa mfano kwa muda baadaye bwana, huu mwezi wa wasanii wameamua, of course hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema. Of course kwa mwezi huu hapa bwana, wasanii wengi sana wamekuwa wakiachia kazi zao. Umeona? Tumeona watu wengi sana, wasanii wengi sana huko mitandaoni wamekuwa wakidrop kazi mpya almost daily. Diamond ameachia ngoma tatu mfululizo, Harmonize ameachia ngoma, Lava Lava aliachia ngoma bwana. Kwa hiyo Marioo naye pia ametoa track, so ni kwamba mwezi huu bwana umekuwa na pilika pilika nyingi. So ANJELLA naye pia ameamua kuja na ngoma hii hapa bwana, inaitwa Peace. So watu wengi sana walionyesha kumsupport, umeona watu wengi sana wamekuja kumsupport wakiwa na imani hiyo, lakini sasa mambo yamekuja kuwa tofauti pale ambapo ANJELLA alipokuja kudondosha asubuhi kuhusiana na kionjo cha wimbo huu ambapo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ni nyimbo ya aina ya singeli. Kwa hiyo watu wengi sana walishangaa. Umeona bwana, mwenyewe alipost akaandika kwamba it's out on all digital platforms. Kuna watu wakasema bwana, hey, bwana hii ngoma imekuwaje tena umehamia kwenye singeli, ambapo ANJELLA akaamua amekuja akazungumzia zaidi hilo swala, tutalizungumza zaidi katika video inayofuata kuhusiana na kwa nini ameamua kufanya singeli na the way ambavyo watu walivyopokea hii issue. Umeona bwana. Kwa hiyo ANJELLA it's official, ameachia singeli yake ya kwanza kabisa, na ni mtu ambaye tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anamudu kufanya mziki wa namna hii, kwa sababu huyu ANJELLA unaweza kumuona, of course background yake anaonekana kwamba alikuwa ni mtu wa mpole, anaonekana mtulivu kabisa, sio mchangamfu kihivyo, lakini kwa watu ambao labda hawamjui ndio wataona hivyo, lakini ANJELLA ni moja kati ya wadada ambao wanamudu kabisa. Kwa jinsi ambavyo mimi ninavyomuona ni kwamba anamudu sana kufanya kazi za singeli, kwa sababu uwezo wa kucheza, uwezo wa kuchangamka, kucharuka anao, na hilo limejidhihirisha baada ya kuposti video fulani hivi akiwa anaimba wimbo huo, alafu akainama akatikisa kidogo. Wadau bwana walikuja mbio mbio kuja kucomment. Kwa mfano kuna mtu amesema, kuna mtu hapa amekuja amesema bwana Tinginyi was chilling then boom, mtu kazi kaamua sasa. Kuna mtu amesema bwana silali tena. Kwa mtu amesema bwana kumbe nyuma lipo. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana umepewa tenda ya kunyonyesha wanajeshi wanaoenda Darfur. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema bwana wewe ni msanii kweli na nusu. Kwa mtu mwingine amekuja amesema hivi unajua kulima ni bora ukalime. Kuna mtu ameandika hivyo. So hapa kuna baadhi ya watu ambao, kuna watu kiukweli hawajapokea vizuri ujio wa ngoma hii ya ANJELLA, hususan kwenye upande huu wa singeli, kwa sababu wanamuona kwamba ni msichana ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuimba Bongo Flava, lakini pia vile vile kuna watu wanaona kama vile, kuna watu ambao ni mashabiki Wa Konde Gang wamepoteza kabisa imani na ANJELLA, hususan walivyomuona tu alivyoenda kufanya show zile za chaka tu chaka. Kwa kuna watu wanamshauri kwamba aende akalime, lakini still bado nafasi ya ANJELLA anayo. Potential, uwezo wa kufanya jambo likaenda kwenye upande huu hapa wa mziki wa Singeli bado anao. Umeona bwana? Kwa hiyo ANJELLA anaonekana bado ni msanii ambaye anaweza kafanya mambo mengi tu mazuri kwenye upande huu hapa wa Singeli. So it's official, hii ngoma bwana imeshaachiwa almost platform zote, lakini kuna mtu hapa alikuja aka comment kwenye hii page ya ANJELLA kuhusiana na huu wimbo. Kuna mtu hapa anaitwa Young Ochimario amesema kwamba, ameandika kwamba bwana, hata trending tu hautafika. Kwa mtu ameandika hivyo, na yeye ANJELLA akaja akashukuru na kubali sana Sagodi. Kuna mtu mwingine amesema bwana, leo ngoma zinaachiwa balaa, kuna nini? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kuna mtu amesema bwana, nimependa sana kipande ulichoimba Tinginyi. Kwa sababu bwana, kaka mama utafika, utafikaza mama utafikia lengo. Huyo anaitwa Kizi the Hunter amekuja amecomment hivyo. Kwa hiyo kuna watu bado wanampa support, kuna watu wanakuja kumvunja moyo, lakini still at the end of the day kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona ni kwamba still bado ANJELLA ana possibility kubwa tu ya kufanya poa. Hata hii ngoma pia ina uwezo wa kufanya vizuri kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo ni kali. Umeona kwa jinsi ambavyo mimi nimeisikiliza, nimeipa time, nimeona kwamba ubunifu uko vizuri, amepangilia maneno na uwezo kumbe wa kuandika na kutunga ngoma za namna hii ANJELLA kumbe anao. Kwa hiyo obviously hii ngoma itafanya vizuri tu. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen na ni jambo zuri kwa sababu kuna watu walikuwa wanaanza kuona kama vile labda ANJELLA anapotea, lakini kitendo cha kuja kuachia ngoma kama hivi na ngoma inaonekana kwamba inaeleweka moja kwa moja imeonyesha kwamba ANJELLA bado kuna possibility ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu tokea alivyoonekana akiwa anafanya show zile za chaka tu chaka, watu wengi sana waliashaanza kuona huruma, kusikitika, kuhisi kwamba ANJELLA hivyo ndo anaondoka tena na vitu vingine kama hivyo. So kuna comment nyingine hapa zimejitokeza. Kuna mtu hapa anaitwa Okonko anasema bwana, mjukuu wa Diamond ambaye hana nyota. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana dada, mimi nakushauri umuombe tu Harmonize msamaha, hakuna kitu hapo. Kuna mtu amekuja kumshauri hivyo ANJELLA kwamba kama vipi amombe Harmonize msamaha kwa sababu wanaona kabisa kwamba huyu anapotea. So unahisi ukiwa kama mdau, unahisi kwamba ANJELLA kutoa singeli ndo kupotea au zile show zake za chakatu chaka ndo kupotea? Lakini hii ngoma ambayo mimi nimeisikiliza ya Peace ni moja kati ya track kali sana ambazo ANJELLA amewahi kuachia, japokuwa ameamua kufanya jambo tofauti ambalo watu wengi sana hawajawahi kumzoea akiwa anafanya kazi za namna hiyo. Lakini ukumbukwe tu kwamba singeli imeshaimbwa na wasanii wengi tu wakubwa, Harmonize kishawahi kuimba, hata Diamond pia. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.